Miongoni mwa taarifa na habari kubwa sana iliyoenea siku hii ya leo ni juu ya Mwijaku kuweka wazi namna ambavyo amevamiwa nyumbani kwake na watu ambao yeye anaamini kwamba ni ma bodybuilder maarufu kama mabouncer ama watu ambao wanatengeneza miili mahususi kabisa kwa ajili ya shughuli za ulinzi na kuhakikisha wako na ajira hizo kwa namna moja ama nyingine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu hao walichukizwa na kitendo ambacho Mwijaku alikifanya cha kuwashika maungo mabaunsa hao, baadhi ya wale ambao wanafanya nao kazi, akiwashika kifua, na wameeleza vizuri kabisa kwenye press yao, na ni kitu ambacho kiuhalisia hawakupenda hata kidogo. Sasa kutokana na kwamba wao hawakupendezwa na tabia za Mwijaku, walisema watadeal naye perpendicular, watahakikisha wanatengeneza na kurejesha heshima yao kwa sababu ya watu kama Mwijaku ambao wanashindwa kuthamini na kuheshimu kazi yao, huku wao wakiamini kwamba ni dharau na ni kuwadhalilisha, kuwainua, kuwavua nguo, kuwashika vifua, wengine wanashika mpaka chuchu za wanaume. Wanasema hilo ni jambo ambalo wao hawalikubali na halikubaliki kabisa kwao. Hivyo basi watamshikisha adabu Mwijaku. Na kweli mara baada ya press hiyo Mwijaku naye akajibu akasema, nyie vijana wa kihuni mliokusanyana kwenye press, na waonya mwanzo na mwisho kutaja jina langu kwenye magenge yenu. Mkiniuzi nitawatia ndani wote na kuwashtaki kwa kutumia brand yangu, pumbavu zenu. Akaendelea akasema, hamjui sheria, nitawashtaki mfilisike, pumbavu kabisa. Sasa hii ilikuwa ni kauli ambayo Mwijaku aliitoa baada ya vijana hao ama baada ya mabaunsa hao kujikusanya na kufanya place, huku akieleza kabisa hawajafurahishwa na tabia za Mwijaku. Labda nikukumbushe kidogo walichokizungumza kabla ya Mwijaku kuja kulalamika tena kwamba amevamiwa na kilichoendelea mara baada ya Mwijaku kuvamiwa nyumbani kwake. Sikiliza place mojawapo ambayo walizungumza hawa watu, I mean maneno ambayo waliyazungumza wakitoa onyo kali kwa Mwijaku. Yaani ni kama chama cha mabaunsa sasa wameamua kumuonya Mwijaku. Sikia hapa wakizungumza.
Ya kwanza ambayo kwenye hiyo sehemu ya kwanza ambayo kiukweli mimi imenichafua na wenzangu wamechafukwa na roho. Nikisema wamechafukwa na roho, ina maana kwamba hata kuliongea naumia sana. Huyo mtu imekuwa ni tabia, na sasa nikifuatilia matukio yake ni kama mara ya tatu hivi. Mara ya kwanza alifanya Kigamboni na bodyguards wasiojitambua, akawashika piga mpaka makofi alikuwa anawapiga wale mabouncer. Eh? Huyo mtu ni Mwijaku. Mwijaku, tunakuomba jifunze bana, wale wao wengine atufiche fiche mambo, jifunze na wenzako wenye tabia kama hiyo, waliotafuta umaarufu wakabahatika kupenya penya, wakapenya penya dakika moja dakika mbili wakasikika, alafu mwisho wa siku mnakuwa machawa wa ajabu ajabu, na mwisho wa siku kuanza kuleta uhuni kwenye misingi. Kwa hiyo tunaomba bana, hizo clip tumeona kaziposti kwenye peji yake, na maana ni dharau iliyoje. Kwa hiyo tunaomba hizo clip pia, japo zishaonekana, ni vyema kwa heshima na adabu akazifute, ili kuonyesha kwamba ujumbe wetu kwake umefika, na kama hatazifuta kuanzia hivi sasa, tutadili naye na iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo. Sasa tutadili naye na iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo, na wasanii wenye adabu, wenye kujua thamani ya bodyguards. Na kuna wasanii wajinga wajinga wasiojua thamani ya bodyguards. Tunafuata kanuni na taratibu na sheria ya ulinzi inavyosema. Sasa kwa vile nyuma isiwe fimbo ya kutuchapia kwamba hawa hawafanyi chochote kwa sababu tunawalipa. Haya mazoezi tunayofanya, ukimwona mtu ana try ana bai, kavimba, ni gharama. Na kama mtu anabisha aende aanze kufanya mazoezi aone kama atakuwa bouncer kwa muda mfupi bila kula, bila kutumia gharama. Sasa mwisho wa siku jinga tu linatokea huko, linaanza kushikashika watu, kifua bana, hii chuchu hii imekuwa hivi. Yaani ese inabidi ajiongeze sana. Watu washenzi anaofanya nao kazi hao, tayari tupo katika mazingira ya kuwafuatilia.
Napenda kukwepesha vitu hivi, napenda vikae hivi. Mimi na wasiwasi na ule jamaa, hayuko sawa.
Kama hata zifuta.
Yes, kwa ni kama onyo ambalo walilitoa hawa watu ambao wamekusanyana pamoja na wamefanya place kueleza masikitiko yao Kwa Mwijaku. Sasa mara baada ya taarifa hii kutoka, inasemekana baadhi yao walivamia nyumbani kwa Mwijaku. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka wazi kwamba mabaunsa waliokuja usiku kwangu na kujaribu kunivamia, jiandaeni kisaikolojia. Mmejaribu kuua mbwa wangu kwa sumu, mmeshindwa. Sasa sheria itafata mkondo wake. Ndio mtanijua kwa nini nimetokea Kigoma. Matias amewaona na ndio atakuwa shahidi namba 1. Pole sana mlinzi wangu Matiasi. Hiyo ilikuwa ni ujumbe ambao Mwijaku alikuwa amewajulisha umma. Lakini baada ya muda kidogo tena akatupa updates ya kile kilichoendelea mara baada ya yeye kutoa taarifa hiyo. Ina maana hakuishia hapo, aliendelea kulifuatilia sakata hilo na aliendelea kuhakikisha usalama wake unakuwa vema kabisa, kwa sababu hakuishia hapo. Baadaye tena akaja akashare picha nyingine ambayo inaonyesha RB aliyoandikiwa ya polisi Oyster Bay, ambako anasema wapeni salamu hawa mabaunsa, wakaripoti polisi haraka kabla hatujawatafuta. Jaribio lao la kutaka kuniua jana halikubaliki, na niwaambie tu kuniua hamuwezi, hawawezi. Akaweka picha pia ambayo ameambatanisha kwanza picha ya hao jamaa ambao walifanya place ambao ni mabaunsa, lakini pia akaambatanisha na kipande cha karatasi ya RB ambayo anasema ni Oyster Bay OIB slash RB slash nne nne tisa tatu slash elfu mbili na ishirini na tatu. Hiyo ndo kama ameiweka hapo, na kwenye caption alisema asante sana mlinzi wangu Matias, usiku wa jana kazi yako nimeiona na kuongeza mshahara. Sasa kumekuwa na maoni tofauti tofauti juu ya tukio hili ambalo limemkumba bwana Mwijaku. Kiukweli watu wengi, kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini maoni haya pia ni lazima yazingatiwe. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wamepita katika ukurasa wake Mwijaku kwenye taarifa ambayo aliiweka wazi baada ya kuonekana tayari amesha kata RB ya kuwashtaki hawa watu. Kwa mfano, kuna huyu Daudi Wakota anasema kaka muoga sana wewe, anasema wauaji hawakaliwi kimya wauaji. Huyu anasema bro, inaonekana unapenda sana kesi. Inawezekana vipi mtu aitishe press aonekane na Watanzania wote afu huyo huyo usiku aje atake kukuua? Wangekuwa na dhamira hiyo, si wangefanya kimya kimya, ungejua ni nani? Inasikitisha sana. Huyu mwingine anasema mi kwa mtazamo wangu na maoni yangu nadhani inabidi niweke wazi kwamba hapa ulichokifanya Mwijaku ni kwa namna ambavyo unatakiwa kuzingatia sheria, lakini pia heshimu kazi za watu. Mwingine anasema acha uoga kijana, mara mbwa mara arabii, vyote nini huku sie hatuna uwezo wa kukuambia unachotaka wakatusikia. We kama mwanaume tafakari, ulione kosa lako. Ikiwa umekosa waombe radhi wanaume wenzio, maana ni kweli sie tumeona ukiwapapasa nyonyo, omba radhi yaishe, makelele yatakusaidia nini? Huyu anasema mlinzi mwenyewe sasa Matiasi amelegea, bora bosi wake ana afadhali. Mwingine anasema subiri wewe, mwingine ni matusi kabisa. Mwingine anasema Mwijaku, hiyo tabia sio poa, unawafungafunga sana na unawagusagusa vifua, unaanza kuwabonyeza bonyeza vifuani, huo ni udhalilishaji bwana. Unapoambiwa badilika kaka, sio lazima uwashikeshike watu. Unasema mshahara wa nini wakati ni kazi yake, na kwa nini uliwatomasa maziwa, acha wakunyooshe. Mwingine anasema kiintelijensia hii haiko poa upande wako Mwijaku. Mtu mwingine aliyekuwa na shida ya kukua anaweza kutumia fursa hii na kufanikisha na kujipunguzia chance ya investigation, maana RB unayo na polisi wetu watakutumia nguvu nyingi kwa hao mabaunsa. Wewe ni msomi, sio kila kitu cha kukifanyia mzaha, ili ni hatari kwa upande wako. Mwingine anasema jiandae. Yes. Mwingine anasema wengine anasema kabisa wakuwe ni kitu ambacho kiukweli sio rahisi kama watu wanavyotamka, na moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia si cha kiendekeza ni kuchangia changia ama kuruhusu watu wengine wapate madhara kwa sababu tu eti humpendi ama kwa sababu hufurahishwi na jambo analolifanya ama kwa sababu wewe kwake si rafiki kama ilivyo kwa watu wengine. So ni mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea kwa namna hii, na Mwijaku ni mtu ambaye huwa hapendi kuyafumbia macho. So pole sana Mwijaku, lakini nadhani kuna umuhimu mkubwa sana pia wa wewe kujitafakari, kuchukua ushauri wa watu wengine na kufanya mabadiliko zaidi ya katika kile unachokitenda. Kama Unahisi unavyoenenda sivyo, basi badilika, kwa sababu muda ni rafiki kwako. Hii ni Hatua TV. Una maoni gani? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe na turn notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.